Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya kuendelea na mazoezi. Na mazoezi haya mwalimu ameona kwamba ni vema pia wachezaji hawa kupata mazoezi hapa nyumbani, kuzoea pia hali ya hewa, hasa kwa wale ambao wengine walikuwa hawajafika Tanzania na kukaa kwa muda mrefu, wakuja tu siku moja na kuondoka, kwa sababu distance imekuwa kubwa sana ya hali ya hewa ya joto ya kule na hapa Dar es Salaam. Kwa tutakuwa na nafasi ya hizi siku mbili walau wachezaji wetu kuzoea hayo mazingira, wale ambao ni wapya kabisa. Kwa hiyo wakifika moja kwa moja watakwenda kambini, lakini tunaangalia namna ambavyo fika siku ya tarehe 28 kama wanaweza wakashiriki moja kati ya activity ambazo klabu ya Yanga itazifanya katika jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba washiriki wiki ya wananchi katika event ambayo itawahusisha wachezaji kama tulivyofanya mwaka jana, alafu baadaye wachezaji hao waweze kwenda kambini kabla ya utambulisho rasmi. Kumbuka mwaka jana tulikuwa na wachezaji kama watano akiwemo kina Mwamnyeto, Sapong na kina Pesa. Tulikwenda pale Jangwani kwa ajili ya kuwashika mkono dada zetu, wadogo zetu wanaosoma pale katika shule ya sekondari ya Jangwani katika masuala mbalimbali. Wale walemavu tuliwapelekea vifaa, lakini madaftari na vitu vingine vingi tulipeleka pale. Kwa hiyo mwaka huu tuna plan tufanye kitu kama hicho ambacho pia kitahusisha wachezaji wetu nyota kadhaa ambao watakwenda, lakini tutawasilisha au tutakizungumza baadaye kuambia waandishi wa habari kwamba itakuwa ni sehemu gani hilo jambo litafanyika na itakuwa ni kwa ajili ya nini.
Tuko katika wiki ya mwananchi ambacho kilele chake kitakuwa kinafanyika weekend hii hapa inayokuja. Vipi kuhusiana na ugeni ambao timu ambayo mtacheza nayo mechi ya kirafiki?
Tutacheza na timu ya Zanaco FC ya Zambia ambao tumewaalika na wao watawasili hapa tarehe 27, na kwa utaratibu sasa hivi wanawasili siku hizo mbili kabla, kwa sababu watahitajika kupima COVID na vitu vingine. Kwa hiyo wao watawasili tarehe 27 Zanaco FC, na hao ndo watakuwa wanapima kikosi chetu, kina chake na ubora wake na mambo mengine, lakini kuonyesha wachezaji wetu, kwa sababu si mechi ya kimashindano, lakini ni mechi ya show kwa wachezaji wetu, watu waweze kuwaona na uwezo wao. Kwa hii timu itakuja ikitokea Zambia, wananchi wajue kabisa watapata burudani nzuri kutoka katika timu ya viwango vya kimataifa, timu ambayo ni bora.
Ukoo wangu nimeenda nimechanja, niko vizuri, na watakaochanja wengine nina imani
Na kumbuka Zanaco tulikwisha cheza nao kwenye michuano ya klabu bingwa na wakatutoa wakati ule. Kwa hiyo sio timu ya kubeza au wakati wakasema mbona wamechukua Zanaco namna gani. Zanaco ni timu kubwa sana kule Zambia, ukiachia Zesco na Zanaco inafuatia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo huo wa kirafiki.
Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans, kuhusiana na ITC iko sawa ya Khalid Aucho na za wengine pia. Na mwisho hapo umesikia kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi, wenyewe wanakwenda kucheza na timu ya Zanaco ya kule Zambia, timu ambayo imemaliza kama wao nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi ya huko kwao. Kipimo sahihi kwa Young Africans, wao wamemaliza nafasi ya pili na wenzao pia wamemaliza nafasi ya pili, na wanaenda kucheza nao mechi hiyo ya kirafiki katika kilele cha wiki ya mwananchi.
Bwana, kurudi nyuma kidogo hapo bwana, kuna mtu anatukumbusha, mtaalamu hapa anatuambia kwamba kusema ugonjwa wa mtu kwa ethics za kitabibu zinakutaka mgonjwa ndo aridhie.
No.
Si umeelewa? Ukifanya kinyume anaweza kukushtaki na ukawa na kesi ya kujibu.
Umejuaje?
Yaani hata mchezaji mwenyewe mpaka kufikia tu ya kutangazwa, yeye mwenyewe huwa anaridhia kutangazwa. Si tumeelewana?
Oh.
Yani sio lazima.
Ni kweli.
Umeelewa?
It's true kweli.
Lakini hii sio kwamba inakaa kiklabu zaidi Ahmed, kwamba mchezaji ni mali ya klabu.
Hapana.
Klabu inatakiwa itoe taarifa. Hata kama hautataja jina kwamba Ahmed ana huu ugonjwa.
Uhai wangu sio uhai, sidhani uhai kama ni mali ya klabu, sio? Uhai wa binadamu, si ndio? Ule anaumiliki mwenyewe pamoja na hali zake za kiafya, si ndio maanake? Sasa kitabibu sasa kunaweza kukawa kuna vipengele pengine vinakufunga katika mikataba na klabu yako, lakini kitabibu kwa hospitali, daktari ama muuguzi hawezi kuja kutoa taarifa zako hata kama una mafua mpaka wewe uridhie. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa vizuri.
Inabaki kuwa confidential.
Yani hapo Ahmed ni kisheria zaidi.
nimeenda
Kisheria zaidi.
Ya, maana kama mtu anafikia hatua kwamba anaweza kushtaki.
nimechanja, niko vizuri, na watakaochanja wengine nina imani nao pia watakuwa vizuri kama mimi.
Kwa hiyo yani issue sio kusema si tunasema ni kawaida kwa sababu tunasikia Ulaya wanatangaza.
Sikupewa kitu kabla. Nimeenda
Wanatangaza.
Inaweza kuwa tayari wameshapitia hizo process.
nimechanja, niko vizuri, na watakaochanja wengine nina imani nao pia watakuwa vizuri kama mimi.
Bwana nani Messi uko tayari tutangaze kwamba una COVID?
Sikupewa kitu kabla ya kuchanja.
Na unafikiri labda kwa nini anakuwa anaridhia? Ni kwa sababu sooner or later watu watajua.
Yes.
Yaani watajua ni kutokana na upatikanaji wako kwenye kikosi au mazoezini. Kwa sababu maswali yataulizwa. Where is he? Yuko wapi?
Ana homa, malaria
Siku ya kwanza yuko wapi? Ya pili yuko wapi? Fine, ndo tayari ushasema, ndo tayari, yani hata ukisema tu anaoma, tayari ushasema anaumwa.
Tamaliza magonjwa yote sasa. Ana homa, ana malaria. Tayari ushasema.
Kwa hiyo shida ni kwamba anaumwa au mzima.
tayari.
Kwa hiyo yani hiki ni kitu ambacho ndo maana kama wanavyosema vyovyote
Au ukisema ana stress
Vyovyote, lakini majibu lazima yapatikane.
utakavyosema, yani watu wataka kujua yani yuko wapi. Basi ana injury bado hajapata, sijui labda hajakamilisha usajili wake, anaumwa, yani
Lakini
Shida nini?
vyovyote vile, yani watu. Kwa hiyo hata kama utasema hajaridhia, ambao kihaki ni haki yake kabisa 100%, shida itakuja kwa nini? Kama Ahmed anavyosema, labda kwa wenzetu inakuwa inajulikana, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe anajua, okay, sitaki mseme, si utaki useme, hautaonekana uwanjani, hautaonekana mazoezini
sionekani uwanjani.
Tutajua tu.
siku ya kwanza, siku ya pili. Kwa yule mchezaji anajua nisipoonekana kwenye mechi, nisipoonekana mazoezini, mashabiki watahoji huyu mtu yuko wapi?
Alafu sasa kibaya zaidi katika issue hii kwenye ugonjwa huu unaweza ukapata hata key players wangapi? Watatu, wanne. Wote wanakosekana kwa wakati mmoja.
Kwa watu watahoji wako wapi?
Nasri, unafichaje?
Kwa ile yuko wapi? Obvious baadaye itakuja kujulikana.
Alafu umejifungia ndani.
Hauonekani. Sawa.
Hata mtaani hawakuoni.
Nadhani kutokana tu na ugonjwa wenyewe jinsi ulivyo. Kwanza ni swala zima la maambukizi. Kwa hiyo ni lazima tu vitu vitajulikana tu, hata kama vikifichwa kwa muda gani vitawekwa tu wazi mwisho wa siku, kama ambavyo tumeshazungumza hapo
Utasema
Basi turejee kwa George pale kwenye conclusion, ni
awali.
kulikuwa na ulazima wa kutaja hadi jina lako.
kukubaliana na George Ambagile.
Lazima umtaje source wako.
Akasema vitu viwili. Lazima turejee ulichokisema.
Mbona isagia kunguni bro?
Tuishi na taarifa
Usiogope George. Yaani umezungumza vizuri.
Unajua?
Umeweka tahadhari.
vizuri. Ndio maana nimerudia na
Yeah.
Yeah.
sisitiza pale tuishi na taarifa rasmi za club, lakini cha pili ni muda.
Taarifa ya. Muda.
Yeah.
Nikusubiri basi.
Yeah.
Tubaki humo. Sawa tu tuitazame pia wiki hii ya wananchi, mambo mbalimbali wanaendelea kuyafanya, lakini narejea pale pale wanacheza na Zanaco ya Zambia, wababe hao pia.
Kwa hiyo nitoe wito, mimi mkuu wa mkoa na ofisi kubwa niliyopewa na nafasi kubwa huwa ofisi namba 1 ya serikali katika mkoa wangu, nimeenda nimechanja, niko vizuri, na watakaochanja wengine nina imani nao pia watakuwa vizuri kama mimi.
Kipimo sahihi kwa upande wao, labda pia huenda wanahitaji mechi nyingi nyingi za kuweza kujipima huko mbele kama muda utawaruhusu. Lakini
Sikupewa kitu kabla ya kuchanja kwamba pengine kinanizuia kutokana na madhara ya chanjo.
Si mechi ya kirafiki tu alafu moja ni kipimo sahihi, na wanatoka kwenye taifa ambalo Kiafrika tunajua kwamba ni watu wa mpira.
Nimetoka nyumbani, nimekunywa chai, nimeenda hospitali kuchanja, na mpaka leo hii niko vizuri.
Zambia wana hiyo sifa kujulikana kwamba ni watu wa mpira, klabu zao zimekuwa zinaonekana mara kwa mara kwenye mashindano ya Afrika, japokuwa hazifiki kule mbali, lakini kama unafuatilia mpira wa Afrika sio majina ambayo yatakushangaza.
Kwa hiyo wajitokeze, kwa sababu kama alivyosema daktari, wakisubiri waje waugue wakiwa hawana chanjo mwilini kundi ya kupata korona kali itakuwa ni kubwa kwao.
Zanaco sio kwamba ni jina ambalo utalitaja alafu iwe jipya sana kwa watu wa mpira. Kwa hiyo ni klabu ambazo zinajulikana.
Korona kali.
Yanga wanahitaji mechi zaidi za kirafiki, ndio manake toka alivyoenda Morocco mimi sijasikia kama kuna mechi yoyote ya kirafiki wamecheza, wamekuwa wanafanya tu mazoezi. Kwa hiyo wanahitaji kupata mechi za kirafiki, wana wachezaji wengi wageni, wanatakiwa kupata hizo mechi ili kujua weakness zao zipo wapi, awareness zao zipo wapi, na mashindano ya Afrika yataanza mapema sana. Kwa hiyo kama watapata hapa mechi mbili tatu kwao itakuwa poa sana.
haya mambo ni mengi sana Ahmed, tupitie pia na ujumbe wa msikilizaji kabla hatujatoka hapo, tuelekee kwingineko tukamulike timu nyinginezo, kwa sababu ndo ligi hivi inaendelea kunukia nukia. Lakini kwa upande wangu Mbaraka Moshi anasema Damwana anasema wana Yanga tutulie, timu inarudi leo, tuko vizuri. Haya, wasemaji binafsi hawa watu na timu zao.
Ana uhakika.
Hamisi Katonya anasema anasubiri mvua inyeshe wajue wapi panapovuja, kama Yanga au Morrison nani mshindi. Mpaka kesho tutakuwa tumeshapata mwelekeo kuhusiana na hili swala.
Mwanaidi, yule wakili ameniandikia ujumbe ananiambia hukumu inapaswa kusomwa leo hadi kufikia saa 9 mchana, yani kwa maana wa leo. Anasema hadi hivi sasa sijapokea taarifa ya hairisho. Kwa hiyo hadi mchana tunaweza tumejua kila kitu.
Okay. Sawa. Tukawatazame matajiri wa jiji la Dar es Salaam ambao pia nao wameweka kambi kule Zambia, na taarifa zikisema kwamba watakuwepo huko kwa zaidi ya siku 10.
Yeah.
Sasa Popat Abdul Karim Amin Nurdin Popat, huyu ni CEO wa Azam FC. Hatujali mambo yakoje, ingawa yeye bwana hajaambatana na timu. Unajua Popat anatembea sana.
Okay.
Anatembea sana, na hii tu ni kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira rafiki katika kazi yake hiyo ambayo anaifanya.
Kwa hiyo nitoe wito, mimi mkuu wa mkoa na ofisi kubwa niliyopewa.
Lakini tujalie taarifa za huko na kuhusiana pia na timu yao.
Kikosi kitakaa kama kwa siku 10 mpaka 12. Programu ya mazoezi.